Naam, huwa habari gani na nikukaribishe asubuhi katika kurasa za mwisho za magazeti zilizojiri kwa juma zima hili. Najua mambo ni moto kwelikweli, na leo hii wahariri sio watakuwa wamekuja na hamasa ya aina gani. Kikubwa tuko tunaangalia michuano hii ya AFCON ambapo ndio sehemu kubwa ya mjadala wetu utakuwa ukiangaza katika eneo hilo husika kabisa, kuanzia siku ile Jumatatu mpaka kufikia hii leo. Nini ambacho kimejiri, nafasi gani Taifa Stars au mashindano haya AFCON, usajili wa wachezaji wa ndani hasa hizi klabu kubwa ambazo bado zinaendelea. Kuna wanaotoa kila inapofika saa 7 kamili watu wana release vitu vyao. Vyote hivi tutakuja kuviangalia kwa upana wake, nani amepewa nafasi, kwa nini na kwa sababu gani. Nipo na Jabiri Juma hapa tukiendesha mjadala huu, lakini pia niko na Kinga Mkono, niko na Mwani pamoja na Faustin. Wote kwa pamoja hapa tutakuwa tukiangalia kile ambacho kimejiri kwenye magazeti yao. Wao ndio walikuwa wakiandika, wao ndio walikuwa wakitoa kile ambacho kinaendelea katika michuano ya AFCON. Jabiri, salama kabisa, mambo yanakwendaje?
Salama bwana, za kwako? Salama. Pole sana maanake najua juzi ulifula sana kwenye grupu pale.
Naona unajua nchi yetu, taifa letu, unapokuwa ukiangalia na sehemu ya kazi yetu, labda kunaweza kuwa unaona kuna jicho jingine la ziada unaliona. Sasa lile jicho la ziada ambalo unaliona unahisi kama kuna mwingine alioni vile. Sijui wewe mtazamo wako unauonaje?
Mimi kiukweli nilikuwa nilishajiandaa kisaikolojia na nakumbuka wiki mbili zilizopita niliwaambia waandishi kwamba sina tatizo na Stars kwa matokeo yote ambayo watayapata. Mimi tatizo langu lipo kwenye muendelezo. Ndio tatizo langu. Tatizo langu sio kwenye matokeo ya sasa hivi, kwenye muendelezo. Yaani sasa tuna mipango gani kuelekea huko ambapo wenzetu wapo. Ndio tatizo langu. Tatizo langu sio matokeo ya Stars. Mimi hata tungefungwa hata magoli 100 kila mechi, kwangu sio tatizo. Je, miaka 39 tulikuwa hatujafuzu. Tumefuzu. Tunaelekea sasa muendelezo, mipango yetu sasa ya kuhakikisha tutakuwa tunakwenda kule tukiwa washindani. Ndio ilikuwa tatizo langu.
Unajua, nikijaribu kuangalia najiuliza nianze ya leo kurudi nyuma au nianze nyuma kufikia leo. Yaani
Wahariri wenyewe wachague, waandishi wenyewe wachague.
eti jamani, tuanzie leo turudi nyuma au tuanzie Jumatatu turudi?
Vyote vyote tutachanganya, vitu vipo vingi, mipango iko mingi ya mambo ya kwa kweli
Mwani unasema make mambo ni mengi lakini muda ni mchache. Mimi nafikiri tuanzie kuelekea katika mechi dhidi ya Kenya.
ya Kenya.
Mechi dhidi ya Kenya. Nini kilifanyika? Magazeti yalitoa nafasi gani kisaikolojia? Maana unajua kuna wakati sio lazima mtu aende akakae na wachezaji, lakini kuna mambo ya social media. Nyinyi mnatumiaje kalamu zenu hata yule mchezaji aliyekuwa kambini akisoma anapata hamasa ya kwamba kweli tuna mechi ngumu mbele yetu, tunapaswa kuzingatia yafuatayo, isiyo ya kumvuruga mchezaji, lakini pia isiwe ya kumfanya mchezaji akapanic. Nianze na Kinga Mkono.
Kama vyombo vya habari na ukiangalia kama kwa upande wangu mwa Mwananchi na Mwanaspoti na Citizen, tulijaribu kuonyesha takwimu za uhalisia wa kati yetu sisi na Kenya kwa kuangalia rekodi zao za mechi za karibuni. Kwa hiyo tulikuwa tunaonyesha kwamba pamoja kwamba watu wengi waliona kwamba Kenya ni timu ambayo sisi tungeweza kuifunga moja kwa moja, lakini Kenya ilikuwa kwenye rekodi inaonekana imetufunga mara nyingi kuliko sisi tulivyowafunga. Wao wametufunga mara 21, sisi tumewafunga mara 14. Na mara ya mwisho sisi Kenya kumfunga ilikuwa ni 2010. Unaona eh? Na 2017 kwenye CECAFA alitupiga. Kwa hiyo unaona Kenya alikuwa yuko bora kwenye rekodi kuliko sisi. Kwa hiyo mtu ambaye anayefuatilia rekodi na anajua mpira akiangalia moja kwa moja zile rekodi zinamuonyesha. Na maana tulikuwa tunaonyesha kuonyesha data kwamba hivi na hivi. Kwa hiyo Tanzania wale ambao walifuatilia na kama wachezaji waliangalia walikuwa wanajua kwamba wanaenda kwenye mtihani gani. Japokuwa watu wanaona Kenya ni tunawaamudu, lakini Kenya bado wako bora kuliko, walikuwa bora kuliko sisi hata wakati wanaenda kwenye mashindano. Kwenye renki ya FIFA wao wako 105, sisi tuko 130 na kitu. Kwa hiyo ulikuwa ukiangalia mchezo Kwa nje ya uwanja na takwimu zilizokuwepo, sisi tulikuwa tuko dhaifu kuliko Kenya, lakini kwa sababu watu wengi walijiaminisha baada ya kuonyesha ile matokeo ya 2-0 na Senegal, wakaamini kwamba sasa tunaenda kumfunga Kenya kirahisi. Unaona, kwa hiyo yalikuja kutokea wengi yaliwashangaza, lakini kwa mtu kama mimi ambaye niko nafuatilia na naangalia rekodi za Tanzania dhidi ya timu kama Kenya, Uganda, naona matokeo yetu tulistahili kupata tulichokipata, kwa sababu Kenya walikuwa na timu bora, na ukiangalia maandalizi yao tokea mwanzo wa mashindano unaona walikuwa serious na timu yao, walikuwa nini, wanajua wanachotaka. Wameenda Ufaransa, wamekaa muda mrefu, sisi tulikuwa tunatafutana hapa mpaka tukaenda Misri, tunachangishana hapa, wenzetu hawajachangishana, serikali iliweka hela, timu ikaenda kule. Kwa hiyo waliamua kwenda kwenye mashindano. Sisi tulikuwa tumeenda kushiriki kwa sababu ni mara yetu ya kwanza baada ya miaka 39, sisi tulienda kushiriki. Kwa hiyo hizi nyingine zilizokuwa zinakwenda zilikuwa ni oya oya ambazo obvious zilikuwa lazima ziwachanganye wachezaji. Unajua wanapokwenda kwenye mashindano siku moja kabla ya mchezo, mkianza kuitishana vikao, unaondoka kwenye mchezo kwa sababu unapewa maneno mengi sana mchezaji. Kwa hiyo inaondoa kabisa focus ya mchezo. Kwa hiyo unakuta mnaweza mkaambiwa ahadi ambazo hazitekelezeki. Tuliwalaumu hapa Serengeti Boy, Mungu amlaze mahali pema mzee Mengi, aliwaahidi magari watoto wale wakachanganyikiwa, matokeo yake hawakufanya kile ambacho watu walikuwa wanakitegemea. Kwa hiyo ukaona unaweza kuta kule nako viongozi walioenda waliweza kwa walitoa ahadi ambazo kubwa, labda jamani, mheshimiwa rais kawaambieni mkishinda hii mechi mtapata hiki na hiki, sio mkifanya hivi mtafanya hivi, tukifungwa sio na nini. Kwa hiyo kulikuwa na mambo mengi yalichangia kuondoa wachezaji wakati mwingine mchezoni kuliko labda wangeachwa kidogo watulie wamalizie mechi zao afu tukaendelea kuendelea kuwapa wao. Sisi tungeendelea kukaa nyuma yao, tusiwape sana vikao kabla ya mechi. Kesho kutwa na Algeria wakiendelea kuwapa vikao bado hawatopata chochote. Waache wachezaji wakacheze mpira, wabaki wao na kocha wao, waongee mambo yao ya mpira. Hizi zawadi, hizi ahadi, hizi si vitisho gani, si kutekeleza nini, haziwezi kuwasaidia timu. Lazima timu icheze, wakae na kocha, wajiandae kisaikolojia wenyewe. Kocha anajua jinsi ya kuandaa wachezaji wake, wachezaji wataenda kuperform. Lakini otherwise tukiwa tunaendelea kuwapa oya oya, tunataka tuonekane sisi tulikuwa sehemu ya mafanikio wakati hatukuandaa timu mapema kuwa sehemu ya mafanikio. Haya tunayopata ndio kila siku itakuwa ni hadithi zetu.
Hilo ni moja katika magazeti ambayo yametoa nafasi kubwa. Harambee Stars, Taifa Stars pata chimbika, na ametoa takwimu zao hapa Mwananchi. Kama unavyoweza kuona kile ambacho kilikuwa kimejiri, hiyo ni kabla
Hiyo ni kabla ya mechi hiyo.
Yeah, ilikuwa kabla ya mechi.
ya mechi na takwimu zao wamezitoa na amesikia alichokieleza hapa. Kenya ilikwenda kupiga kambi Ufaransa. Nani alikuwa head wa delegation ile? Nakumbuka kuna kiongozi mkubwa kabisa,
Raila Odinga.
No, yeah.
umeelewa? Na kwa nini? Kwa nini Raila Odinga ndo amepewa timu ya taifa kuondoka nayo? Ni maswala ambayo tunatakiwa kujiuliza.
Anyway, labda Faustin. Maana naona kama Faustin anataka kuchangia.
Unajua
Kama Faustin anataka kuchangia.
kuna tukirudi hapo kwenye maandalizi ya timu, kiukweli kabisa kwamba ukitulinganisha na sio tu na timu zetu nyingine za Afrika, si tuchukulie sisi tu watu wa East Africa, Afrika Mashariki, sisi maandalizi yetu ni kama vile ilikuwa ya kuungaunga. Kwa nini nasema hivyo? Wenzetu tukiwachukulia Kenya wanaenda kuweka kambi Ufaransa kama sikosei, lakini walimteua mtu mzito wakampa timu kwamba yeye kazi yake kule ilikuwa sio kuhamasisha wachezaji wafanye nini, yeye alikuwa ni kuangalia kwamba kile ambacho kinaenda kufanyika kule kinafanyika katika hali kubwa. Tofauti na sisi tumefungwa mchezo wetu na Kenya kwa mambo mengi. Cha kwanza, kama alivyotangulia kuongea Kinga Mkono, ni kwamba haiwezekani siku moja kabla ya mechi, siku mbili kabla ya mechi, wanaenda watu ambao sio wa mfumo, sio wa mpira. Nikisema sio wa mpira maana namaanisha kwamba sio watu waliocheza mpira katika nafasi kubwa, katika level kubwa, hata level ya taifa.
Katika level
Sio kiongozi wa mpira katika level yoyote ile. Unampeleka kwenda kuongea na wachezaji. Ni kosa kubwa ambalo tulilifanya. Alafu tumeenda kufanya vile siku moja kabla ya mchezo. Tuangalie wapinzani wetu. Kenya walimpeleka mmoja wa wachezaji wakubwa Kenya, Mariga. Alienda aliongea na akaongea maneno mengi. Aliwatia hamasa kwamba mchezo tunaenda kucheza na Tanzania ni mchezo wa fainali. Kwa hiyo kila kitu tusahau matokeo yaliyopita, tucheze hapa.
Akasema sina maneno mob.
Na hana maneno mob, hana maneno mengi, maneno yake ni hayo tu.
Haya machache.
Ukienda Kenya, ukienda watu kama Kameruni walimpeleka Samuel Eto'o kwenda kuongea na wachezaji.
Nigeria,
Ukienda Nigeria kulikuwa na Nwankwo Kanu. Kwa hiyo unajaribu kuangalia wenzetu wanapita katika mifumo ya mpira. Sisi tulimpeleka nani?
Tulifanya siasa tu.
Tunaenda kule siku moja kabla mechi unaisha press conference, tunataka kuongea na wachezaji. Tunawatoa mchezoni. Kama alivyosema Kinga Mkono, waachwe wao na kocha wao, waache wacheze. Sisi tuwe katika kuhakikisha kwamba yale yote ambayo wachezaji wanahitaji yanapatikana. Kwamba sisi tumeenda kutoa ahadi kwamba kwa mfano tunaweza kutoa ahadi mechi tukishinda tuta milioni 10, milioni 20. Wakati huo huo timu inalilia posho zake. Sijui unanielewa? Yaani ilifika sehemu sisi ahadi zetu ziwe kwenye bonus kwamba tuwaache wacheze. Matokeo yakitokea wameshinda, tulichokuwa tumekipanga tuwapelekee.
Faustin, una hasira sana, ndio maana mnakosa kabisa kuiandika Stars, mnaipa nafasi ndogo, yani usajili tu.
Sio hasira, lakini tunajaribu kuzungumza hali halisi. Kwa nini tulipoteza mchezo, kwa nini tulikuwa vile.
Mwani unasemaje? Maana naona Mwani Michael, Mwani ana hasira, umeona?
Hamasa Mwani, hamasa kuelekea kwenye mechi, kila mmoja anazungumzia hamasa ilikuwa kubwa.
Mimi nilijiandaa.
Yaani nyinyi mnaweza mkawa mlitumia nafasi yenu vizuri kwamba mlihamasisha timu iko vizuri, timu itacheza, itashinda, wachezaji wawe makini, kufa na kupona, hesabu za ipaisha Taifa Stars. Yaani kila mmoja aliandika kulingana na kile alichokitafsiri, alichokiona kwamba yeye anaona kabisa kwamba hiki research yangu nimeifanya, hiki ndicho ambacho nimekiona. Lakini mahali ambapo tumekuja kuteleza, yani kwenye magazeti na kwenye mitandao tunaweza tukawa tunakwenda vizuri, lakini nje sasa tunasema nini? Nje ya uwanja ndio tunapoharibu, si ndio manake? Au uko wapi hapo mwana?
Kwanza mimi nikwambie tu ukweli Mike. Sisi waandishi wa Tanzania ni waoga. Waoga kwa sababu gani? Yani tunaufichaga ukweli. Hapa kabla ya game, baada ya game, mambo mengi yamefanyika ya kudiscourage team. Naungana na wenzangu kama walivyosema. Lakini yale mambo ukiangalia hayajaandikwa. Naamini mataifa mengine wangeyakemea kwa sababu ni yalienda kuharibu ile atmosphere Misri. Kwa hiyo
Kwa hiyo mnakiri mna udhaifu waandishi.
udhaifu upo na udhaifu, uoga upo miongoni mwetu. Isingekuwa uoga haya mambo yangekuwa revealed. Mimi naamini kama Kenya yangefanyika kama sisi tuliofanya wangeandika. Lakini sisi kwa sababu tuna uoga, sijui na ubinadamu, ndio maana sababu sisi badala ya kwenda kucheza mpira tumeenda kufanya siasa. Badala ya kwenda kutafuta ushindi tumeenda kufanya vitu vingine, yani ambavyo kiasi kwamba hata wachezaji tutawalaumu bure.
Wewe mbona ukuandika?
Amunike tutamlaumu bure.
Kwa hiyo na wewe ni miongoni mwa wale waoga.
Na ni muoga kweli hata kuzungumza, nazungumza huku natetemeka. Sijui kama waga yakija, lakini naogopa. Maana nisije nikatoka hapa nikatiwa mtama bure, lakini ni ukweli lazima tuongee.
Lakini baadhi ya magazeti walionyesha kwamba Kenya wanatuhofia, kwamba kocha anamhofia Manula, kocha ana
Hapana. Anyway, ngoja nikwambie.
kabla sijarudi huko kwenu,
Ngoja.
Mimi kuna kitu kimoja. Mimi naweza kusema kwamba sisemi waandishi waoga kama nilivyomshutumu Mwani. Inawezekana ndio lile lile tatizo ambalo sasa tunaanza kuliona effect yake kwamba la waandishi kutokuwepo wengi Misri.
Yes.
Nafikiri sasa linaanza kuonekana effect linavyoweza linavyolimaliza timu yetu ya taifa kule. Kwa sababu kama kungekuwa na waandishi wengi sidhani kama wangefanya kazi inayofanana, kwa sababu kila mtu angetafuta engo ya kwake ya kuandika kwamba bwana, mimi naandika hii kwa sababu sio taratibu za mpira za mashindano. Kwa hiyo inawezekana
Tumkaribishe Kamwaga hapa. Kamwaga, karibu sana. Hili mjadala unakuwa mzito kidogo. Mwani ametuanzishia hapa, amesema asilimia kubwa ya waandishi wanauoga kuandika kile ambacho kinaendelea, kwa maana ya kwamba hamasa inaandikwa zaidi, lakini kinachoingilia katikati kuharibu labda utaratibu fulani, labda hicho watu hawakiandiki. Wanasema siasa imeingia kwenye mpira.
Mimi kwanza kwenye mashindano kuna vitu viwili vya kuangalia. La kwanza linahusu uwezo wa timu yetu. Kwenye mashindano nadhani sisi tumewazidi Burundi na Madagascar kwa viwango ambavyo vilitoka kabla ya mashindano ya jana. Senegal kwenye rank za CAF ndio ilikuwa ya kwanza. Kwa hiyo mimi binafsi kwa maana ya kiwango, mimi wala sishangazwi na matokeo. Kwamba ratiba ilivyotoka tu Watanzania wengi walikuwa wanajua sisi nafasi yetu ya tatu au ya nne.
Na bila shaka nafasi yetu itakuwa ya tatu au ya nne. Kwa hiyo kwa maana ya kiwango mimi sijaona kitu cha ajabu. Na Michael, ukiangalia comment za Watanzania kwenye mechi ya kwanza na mechi ya pili, mechi ya kwanza kama iliwauma zaidi kuliko ya pili. Ya kwanza kwa sababu kuna vitu walivyoona kwenye timu, kuna wachezaji ambao pengine wanaona wangeweza kucheza vizuri zaidi au mfumo labda kuna vitu walikuwa wanaviona labda fulani ya kuwepo na kila kitu. Juzi watu tumefungwa, lakini unaona timu kidogo imecheza.
Imesogea. Yeah.
Sasa kwa hiyo kwa maana ya uwezo, kazi ya kwanza ya Tanzania mwaka huu ya kwanza kabisa ilikuwa ni kushiriki. Na makosa mengi tunayoyaona ni kwa sababu ya kukosa uzoefu wa kushiriki kwenye mashindano mara kwa mara. Nadhani mwaka jana nilikuwa na mwaka huu wakati wa bunge, maswali yaliulizwa bungeni na waziri wa michezo Dr. Mwakyembe akasema kuna vitu ningeviomba hapa mwaka jana kwamba vya AFCON mngenicheka nyinyi hapa.
Nisingeeleweka.
Mngesema Tanzania shiriki AFCON inashiriki vipi? Hakuna ambaye angeamini. Kwa hiyo maana yake inawezekana hatukuwa tumeamini, hata vyombo vya habari, hata wadhamini, kwa sababu utashangaa kwamba tunashiriki ya mashindano lakini
Hata mdhamini wa Stars kuwepo kule hajulikani, lakini wa Kenya anaonekana.
huoni vivi, huoni. Anaonekana kila kitu. Na yes.
Wakati nikusimamishe hapo, tuende kwanza Misri tumsikilize Ahmed Ali, yeye yuko tayari, anataka kutujuza kile ambacho kinaendelea. Hali ya hewa kule iko vipi, nini ambacho kipo kule. Ahmed Ali, kama unanipata vizuri, hebu ongea nasi hapa ili tujuze nini ambacho kinaendelea huko Misri.
Hakuna ambaye angeamini. Kwa hiyo maana yake inawezekana hatukuwa tumeamini, hata vyombo vya habari, hata wadhamini, kwa sababu utashangaa kwamba tunashiriki ya mashindano lakini
Ahmed Ali, Ahmed.
anaonekana kila kitu. Na
Wakati nikusimamishe hapo, tuende kwanza Misri tumsikilize Ahmed.
Haipo tena. Asante sana Michael Maluwe, nimekupata vema kabisa ukiwa na jopo lako hapo, Jabiri mchokoza mada, lakini pia Mwani Nyangasa, Endo Kinga Mkono, Faustin pamoja na Kamwaga, na nimefurahi kumuona swahiba wangu Faustin hapo. Bana Misri tuko vizuri na mida hii ikiwa ni saa 2:51 kwa saa za hapa Misri, na tumeamka barabara kabisa tayari kwa ajili ya kuungana nanyi kwenye kurasa za mwisho kwa siku ya leo, na kama kawaida nikiwa na mgeni wangu Fadhili Mansuru Saleh. Yeye ni Mtanzania ambaye anaishi huku nchini Misri na atakwenda kututafsiria ama kutuambia kile ambacho kimeandikwa kwenye magazeti ya leo. Lakini kwenye kuongezea jambo kidogo hapo kulingana na mjadala wenu, kuna swala la waandishi kuwa wachache wa Tanzania huku nchini Misri, na nilisoma makala kabla ya kuja huku, makala ya Kamwaga akiomba serikali ifanye namna gani kuwezesha waandishi wa Tanzania kufika huku nchini Misri kwa ajili ya coverage ya michuano hii. Senegali tunafahamu wengi waandishi takriban 30 hivi wamedhaminiwa na serikali, na nikwambie tu kwamba si tu wamedhaminiwa alafu akifika huku kila mtu na shughuli zake. Wanapokwenda uwanjani kwenye mechi zao, waandishi wa Senegal wote wanaletewa chakula pale pale uwanjani, licha kwamba kuna chakula kinatolewa na kafu uwanjani, lakini pia serikali yao ya Senegal inawapa chakula kwenye kila mechi zao, na kwenye kila mechi zao wanaingia wakiwa na mavazi rasmi ambayo yameandikwa Senegal Press. Kwa hiyo ni rahisi kuwatambua na wanakuwa ni wengi kweli kweli. Nikwambie tu siku ya mechi ya Senegal, tiketi za waandishi zinakuwa chache kweli kweli, nyingi zinakuwa zimechukuliwa na wao wa Senegal. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani wenzetu serikali yao imewapa kipaumbele waandishi na kikweli wanafanya kazi kubwa. Lakini tuachane na hayo, tuje kwenye magazeti yetu ya siku ya leo. Fadhili, naona kwanza hili gazeti gani, alafu tuambie. Namuona hapo kuna picha ya Gadiel Michael Amunike pamoja na Himid Mao Mkami, kwa maana ilikuwa ni mechi ile kati ya Tanzania na Kenya, lakini kuna maandishi hapa, utuambie yanasemaje na nani amezungumza.
Kwanza kabisa niwatakie habari za asubuhi hapo studio, na ni kweli ndugu Ahmed, hapa nina gazeti la Al-Masri Al-Yawm, ni toleo la leo hili ambapo limesheheni habari mbalimbali za michezo.
Lakini habari ambayo umeigusia hapa ilionekana habari picha, lakini pia ina maelezo, ni anaonekana Amunike hapa ambaye ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania, ambapo maelezo yanasomeka: Amunike, Tanzania laisat qadiratun ala almuna.
Naam, wakati
Inasema kwamba akada Nigeria Emmanuel Amunike almudiru fanni limuntakhab Tanzania anna naqs khibra
mambo tutakuwa tunaendelea kuwasiliana na wenzetu kule ambao nao wanatujuza magazeti ya kule yameandika nini. Kamwaga, ulikuwa ukijaribu kuendelea mechi ya Senegal ilivyokuwa, alikadhalika mechi ya Kenya ilivyokuwa, magazeti yetu jinsi yalivyoandika, na wengine umewasikia wakizungumza hapo.
Na nikiunganisha alichokisema Ahmed, Senegal hawajawahi kuchukua ile kombe. Na hayo maandalizi waliyofanya, unachokiona ni kwamba ni watu ambao wanajiandaa kuwa super power ya mpira hapa Afrika. Na wanajua wakichukua ile kombe maana yake nini kwa serikali yao, kwa nchi yao na kila kitu.
Turudi tena Misri. Ahmed, tuendelee.
na itamalizikia mnamo ikiwa katika mkia katika kundi lake ambapo
Tatuia radhi kidogo. No, naona kuna matatizo kidogo ya kimtandao. Tuendelee, tutakapokuwa tayari tutarudia.
Ni mtandao. Na tulikuwa tunazungumzia hapa labda tusiingize siasa kwenye mpira. Michael, mpira ni siasa kubwa sana. Kwa sababu ukitoa wacheza mpira, nani anamjua Msenegal mwingine? Labda Youssou N'Dour mwanamuziki. Lakini Senegal mpira ndio alichokuwa nacho. Hakuna kitu kingine. Labda Michael anapenda penda mbio za magari za Dakar rally zile kuna watu, lakini kwa watu wengi duniani wanajua sasa kupitia mpira tu. Kwa hiyo washajua tukiinvest hapa malipo yapo. Na kwa Tanzania ukiangalia bado ni siasa. Ndio maana tumezungumzia hapa Raila Odinga na Kenya. Wanajua Raila anapiga simu kwa rais moja kwa moja. Kwa hiyo kama kuna tatizo lolote, huyu ni mtu ambaye unakuwa naye na anajua timu ikishinda akirudi Kenya anasema mimi ndo nimewapa ubingwa fulani au mimi nimewapa kitu gani kwa serikali.
Lakini anajulikana vile vile Kenya kwamba yeye ni mshabiki mkubwa wa soka.
Anajulikana. Yes. Kwa mpira ni siasa. Na lakini shida kubwa ambayo ipo nadhani labda hatukutarajia haya mafanikio ambayo tumeyafikia mwaka huu, na nadhani tukienda tena AFCON inayofuata sidhani kama kuna makosa ambayo tumefanya safari hii tutayarudia.
Tunaitumiaje?
Kwa hiyo mimi rai yangu tu ni kwamba haya yalikuwa ni mashindano ya kujifunzia. Tunashukuru waandishi wa Tanzania hawajaenda, lakini kina Ahmed waliokwenda,
Washajifunza.
ambayo inayoruhusu timu kuingia au kuleta ushindani mkubwa.
unaona taarifa.
Tunapungukiwa na uzoefu kama alivyotangulia kusema, lakini pia anasema tunatamani kwamba kuendelea na timu yetu kuwa na nguvu zaidi katika mashindano yajayo. Hata hivyo, kocha huyo anasema kwamba tunahitaji kufanya mabadiliko makubwa, lakini uwanjani ni sura nyingine tofauti na yale ambayo yanayopangika nje ya uwanja. Akaendelea kusema Amunike kwamba timu ya taifa ya Kenya na yenyewe haikuwa na hali nzuri ya ushindani ukilinganisha na timu zingine, lakini hata na anasema hilo linaonekana kwa mujibu wa hali iliyopo. Lakini hata hivyo akamalizia kusema Amunike akisema kwamba sisi tumekuwa ni wenye bahati kubwa kwa maana ya Tanzania kwa kule kukata tiketi ya kuweza kushiriki katika michuano hii ya AFCON katika mwaka huu wa 2019. Lakini anasema kwamba hakuna mtu yote ambaye alitarajia Tanzania inaweza ikaingia katika mashindano haya. Hivyo basi anasema kwamba tunaweza kufanya vizuri katika mechi yetu ambayo inayokuja, lakini ipo haja ya kuweza kujenga uwezo zaidi wa timu yetu ndani ya kipindi cha michuano kama hii inayokuja. Hii ni habari ambayo inasomeka kwenye gazeti la Al-Masry Al-Yawm.
Naam, taarifa hiyo kikubwa Amunike, ukisoma hapo ni kwamba kwanza anazungumzia swala la uzoefu, lakini pili akizungumzia swala zima la timu kushindwa kujilinda. Sasa hili sijajua litakuwa ni jukumu la wachezaji ama jukumu la yeye mwenyewe kocha kushindwa kuilinda timu yake, na anavyoonekana kama anazungumzia zaidi mipango ya AFCON inayokuja ya 2021. Tutakwenda kujadili huko wenzangu kwamba ni sahihi kwa yeye sasa kuanza kufikiria zaidi AFCON ya 2021, na ni kama hii AFCON ya sasa hivi tayari yeye ameshamalizana nayo. Yes, tutazame gazeti jingine. Naona taarifa hapo ya Sadio Mane huyo kama sikosei.
Hapa kuna taarifa Sadio Mane, ambapo lakini pia pembezoni mwake kuna taarifa kama ile ya Tanzania ambayo ni maelezo ya kocha mkuu wa timu ya taifa. Hapa taarifa ya Mane kama inavyoonekana kwenye kurasa hii ya gazeti hili la Al Jamhuria ambayo pia ni toleo la leo hili asubuhi, kwamba hapa Mane inasema kwamba lawama za Senegali ni mechi yao ya juzi dhidi ya Algeria. Ya Senegal ikiongozwa na Aliou Cisse ambaye ni kocha mkuu wa timu ya taifa ya Sadio Mane.
Tunaomba radhi kwa kile ambacho kinajitokeza, ni kutokana na tuna matatizo ya kiufundi. Wenzetu wako kule nchini Misri ambapo tunawasiliana nao kupitia Avi West. Kwa hiyo tutakapokuwa sawa sawa tutajiunga kusikia magazeti ya kule nao yamejiri vipi. Bado tunajaribu kuangalia kile ambacho umekizungumza Kamwaga, Faustin umezungumza. Najua kila mmoja ana hisia zake tofauti, ana uchungu wake tofauti. Tumesikia kile ambacho kimeandikwa kule na kile ambacho amekisema Amunike kwamba mimi narudi tena hapo hapo. Wakati tunakwenda kwenye mechi tulisema kwamba tuko tayari, timu itashinda, tutajitahidi. Magazeti ndio alivyoandika umwe. Amunike awapa moyo Alonga, Samatta Wanyama kazi ipo. Sijui wengine wakasema magazeti kadhaa hapa, Stars Kenya duo die, Amunike wapo matumaini wa Tanzania. Lakini baada ya mechi yanabadilika kwamba uzoefu timu haina uzoefu, nje ya uwanja ni tofauti na sura zinazoonekana ndani ya uwanja. Sijui tafsiri yake ni nini, labda nirudi kwako.
Unajua kwenye mpira wakati mwingine kocha anakuwa kabla ya mechi, unajua ni rahisi kuzungumza chochote, lakini baadaye unaweza kuwa na matumaini na watu fulani mtavyoenda kucheza mpira wameamkaje, alafu ukakuta uwanjani watu wakashindwa kufuata kile ambacho umewaelekeza. Kwa hiyo ndio maana anakuja anasema kwamba yale ya kabla ya mechi tofauti na kile kinachotokea uwanjani, kwa sababu wakati mwingine mchezaji unaweza kumuona kwenye mazoezi ana perform vizuri sana, akakupa 100% alivyokuwa, unaona huyu ataenda leo atanisaidia. Kwa hiyo unamwamini, unamwanzisha. Kwa hiyo unamwanzisha, lakini akifika uwanjani anakuwa na pressure kubwa, anashindwa kuonyesha kile alichofanya mazoezini akaonyesha uwanjani. Kwa hiyo matokeo yake wewe kocha anakuwa anakuchanganya. Kuna issue kama kuna swala kama la Erasto Nyoni, watu wasema mechi ya kwanza Erasto Nyoni alikuwa ameumia, na hata ukimwona mechi ya juzi ya Kenya Erasto alicheza ndio, lakini hakuwa Erasto yule, hakuwa kwenye kiwango kile ambacho anatakiwa kucheza, na hata mwishoni hakuweza kumaliza ile mechi kwa sababu alikuja akagongwa akatoneshwa. Kwa hiyo unagundua kwamba kocha inawezekana alimlazimisha kumtumia Erasto kwa sababu ya pressure ya nje, bwana huyu lazima acheze kama ninawasema. Kwa hiyo akamlazimisha kumtumia, lakini Erasto hakuwa fiti. Japokuwa alicheza vizuri lakini hakuwa fiti. Kwa hiyo wakati mwingine ndio ile unakuta Mudathir mchezaji mzuri, lakini anaingia sana kwenye miili ya watu. Refari amempa kadi na ashamuonya zaidi ya mara tatu. Kwa hiyo unaona kabisa huyu mazingira yake hawezi kucheza. Unasema ngoja nimuingize huyu anaweza kukava hapa. Lakini unakuta kwamba mtu anashindwa kufikia kile kiwango. Watu wengine wanamzungumzia Ulimwengu kama Ulimwengu wa wachezaji, umeona? Lakini Ulimwengu kwenye mechi iliyopita dhidi ya Senegal alicheza vizuri alipoingia. Kwa hiyo akaamini labda akiingia kwenye mchezo huu atacheza vizuri. Kwa hiyo unakuta mchezaji anapokuwa kwenye mazoezi, unajua kuna mchezaji mwingine ni mzuri mazoezini, lakini kwenye mechi anashindwa kuonyesha kiwango chake. Kwa mtu aliyecheza mpira anajua kabisa.
Kumbuka Simba kuna wakati walikuwa na mtu anaitwa Mavugo.
Yeah. Lakini pia Mike, katika hali ya kawaida wanajeshi wanaenda kupigana vita, huwezi ukasema nendeni labda mkafe kule, lazima utawatia moyo. Kwa hiyo usilaumu sana magazeti kwa walichokifanya, ni katika harakati za kuiweka Stars katika hali nzuri. Lakini safari hii wabunge wengi walikuwepo kule, wameenda kuangalia hii mechi. Sasa mimi naona huu ni wakati mzuri pia wakifika bungeni kutetea kupata sera bora za michezo. Sera ya michezo Tanzania bado Haishawishi. Kwa hiyo wale watunga sera kwenda kwao kule pia mimi ilinifurahisha sana.
Kwa hiyo hivi naomba kuuliza swali, bajeti ya mwaka huu
Kwa hiyo nilitaka kuja huko na bajeti ya michezo ni ndogo sana.
imeongezwa au tunasubiria mwakani ndo tuanze kufikiria kuombea?
Kama ulimsikia Ndugai alisema kwamba alimwambia Mheshimiwa Waziri wa Fedha, sasa bwana, bajeti yako ijayo kama tutafuzu lazima iwe na bajeti ya AFCON. Kwa kile nilichokiona kule tumeonekana kabisa sisi tuna mapungufu mengi, kwa hiyo lazima tuwe na bajeti.
Yes.
Ni swala la kuchelewa. Timu za taifa zote, sio timu ya mpira wa miguu tu Mike,
Nafikiri sasa hapo ndipo tunapokosea. Bajeti ijayo, kwa nini tusio na bajeti
ijayo, kwa sababu hii ishapita
Ishapita.
sasa? Ndo maono, kwa sababu timu imequalify, si Faustin?
Faustin, kuna kitu unakichangia? Faustin, uelewe unakichangia.
Timu imequalify, tulikuwa tunajua kwamba mwaka huu inacheza na imecheza kabla tujaanza kuandaa bajeti ya mwaka 2019 20,
bajeti mwakani 20.
Kumbukeni tuna chani.
si ndio?
Tuna chani pia ya.
Tuna CHAN, ina maana kwamba bajeti ikiwa nzuri ina maana timu inaandaliwa vizuri, sijui.
Vizuri.
Ni sahihi kabisa. Yaani ifike sehemu sasa tukubaliane kwamba kama nchi, kama serikali tuliteleza, kwa maana kwamba tayari Tanzania ilishafuzu AFCON kabla ya bajeti kupitishwa. Kwa hiyo nilifikiri kwamba hapo katika kupitisha bajeti labda wangeangalia pia kwamba Tanzania inaenda kushiriki AFCON Misri, basi kuwe na kitu ambacho kitaandaliwa. Pengine tulichelewa, sawa, lakini pia tunashukuru kwamba Ndugai ameongea kwamba at least bajeti ijayo waziri wa fedha aongeze kitu fulani, kwa sababu ameona kilichotokea Misri.
Misri. Yeah.
Sasa tusitegemee tena hapa. Hii kiukweli imepita. AFCON ya 2019 Misri kwetu sisi imepita.
Tumejifunza kana kusema, yani ilikuwa
Tumejifunza, ni
Tumejifunza kama anavyosema, tumejifunza
tumejifunza na
Lakini
lesson kwetu.
hivyo.
tuition ilikuwa
narudi, kalamu zenu zimeandika
Nafikiri sasa hivi hii wiki vitu vingi vitaandikwa.
Sio mnasubiri baada ya yani ushiriki wa Stars
Mimi nataka kuwa mkweli kwa moyo wangu na kwa media yangu. Nimeandika sana habari za bajeti ya timu ya taifa. Na mimi ni mmoja ambaye naishutumu sana serikali kuhusiana na kuifanya BMT kuendelea kuwa vile ilivyokuwa. Hii yote inatokana na BMT kutokuwa na meno, kutokuwa taasisi ambayo
na meno.
Ina nguvu.
Inajitegemea, ina nguvu
inajitegemea. Yaani nataka iwe taasisi, BMT ilipaswa kuwa kama EWURA.
Yeah.
Unaona, iwe taasisi ambayo inajitegemea, ambayo itaweza kurun hizi vyama vyote vya michezo, sio kusubiri tu kutoa adhabu na kufungia.
taasisi zake.
Kwa sababu bajeti Kenya wana bajeti ya timu zao za taifa. Timu ya taifa sio timu ya soka tu.
Maana kuna wakati BMT unaisikia tu kipindi cha uchaguzi
Timu ya basket ngoja kwanza. Timu ya basket imeenda, unajua timu ya taifa ya basket imeenda nani?
Rwanda.
Uganda na basi.
Uganda
Uganda.
Alafu wamefika kule saa 12 asubuhi, saa 5 mchana wanaenda kwenye mechi wamepigwa ngapi?
wanaingia kwenye mechi
Za kutosha. 94 kwa sijui kwa 40. Tena watu wamejitahidi. Wangepaswa kupigwa hata 100. Umeona? Sasa hiyo ndio aina ya institution zetu zilizokuwa. BMT sio kukabidhi bendera. BMT ni lazima itengeneze mpango.
na kusimamia uchaguzi.
Lazima waifanye BMT, serikali ifanye BMT kuwa taasisi inayojitegemea, ipate vyanzo vyake. Zile hela wanazochangia kwenye mageti ya mechi za Simba na Yanga wanazochukua BMT zionekane,
Hazitoshi, hazitoshi.
Zifanye kazi.
hazitoshi, lakini zile zionekane zinaleta kwenye michezo, kwa sababu michezo ina hela nyingi ambayo kama taasisi kama BMT ikisimama ikasaidiana na hizi federation nyingine za michezo tunapiga hatua. Lakini sasa sisi tumekuwa watu wa oya oya. Bajeti yetu ukiangalia michezo, asilimia kubwa ya bajeti inalala kwenye kulipa mishahara ya wafanyakazi Wizara ya Michezo. Kwa hiyo hakuna utamaduni unaoendelezwa, hakuna burudani inayoendelezwa. Burudani kila siku wanalia hawana kumbi, hawana, tunasubiri tu BASATA ije ifungie, ndio tunawaona BASATA wanafungia. Ndio maana watu wengine tunalaumu.
Lakini Michael tu kidogo na Andrew. Angalia nchi ambazo zimeendelea duniani kimichezo, Marekani, angalia nchi za Afrika Magharibi kule wapi, hakuna baraza la michezo. Sio?
Uko sahihi kwamba hakuna baraza la michezo, lakini kwa nchi hizo unazozisema, Ezekiel, ukichaguliwa kuwa waziri wa michezo wa nchi,
Wizara
Actually Marekani hakuna waziri wa michezo kwa mfano.
yani sawa.
Unajua kuna wizara zipo hapa, ndio
Mzigo.
ukitaka kufumua system ya Tanzania, yani kuna shida kwenye system kabisa. Yani kwa nchi kama ya Tanzania, baraza la michezo unavyoliona ndio liko hivyo. Liliundwa kwa ajili hiyo. Hiyo ndio kazi yake.
Kwa ajili ya kusimamia uchaguzi na kutoa bendera
Kwa hiyo unachoweza kufanya baraza lile vile vile lilivyo, akienda mtu ambaye ana mawazo mazuri, unaweza ukashangaa BMT kafanya zaidi anachofanya.
akai.
Lakini akienda mtu mimi Mkristo samahani, nitoe mfano kwenye Biblia. Kuna mfano wa mtu mmoja alisema ukipewa akiba, kuna mtu alipewa sijui shilingi moja, baada ya wiki tatu mwingine akaifikia chini akasubiri, jabali virudi akafukua akampa. Mwingine akainvest hiyo shilingi moja. Kwa kuna tofauti ya mtazamo, kuna kila mtu na alivyo. Kuna mwingine akiingia ofisini kazi yake ni akishakunywa chai, akisha kwenye kompyuta anaangalia uchaguzi uko wapi na nini, ndo kazi zake, kazi kuta. Ndo baraza lilivyo.
Yaani utaratibu ule.
Utaratibu anaenda nao vile vile. Shida mimi Ahmed amezungumzia mfano wa wiki iliyopita unauma sana wa tulipopambana waandishi wa elimu. Kuna ofisi, sitaki kutaja jina, wanahusika kabisa na mashindano kabisa, lakini sio TFF of course, au makampuni ya nje huko. Wanasema hiyo proposal umechelewa, sio serikalini. Hiyo ni kampuni ambayo inafanya kazi na ina business plan na kila kitu. Sasa mmechelewa, kumbe waandishi wanatakiwa. Sasa ukajiuliza, sasa hii kampuni haijui hata waandishi wanatakiwa, haijui hata watu wanatakiwa kuangalia. Kwa hiyo kilichopo Mike, ambapo tukikubali, Tanzania kuna shida kubwa ya watu, sio taasisi.
Sawa sawa.
Hata huko serikalini kwenye budget, inawezekana mtu aliyepewa kazi ya kuandaa bajeti ya michezo hajawahi kwenda uwanja wa Taifa, hajawahi kwenda kuangalia basketball, hajui chochote.
Hajui matatizo.
Yani anachosema Ezekiel, na mara nyingi labda mimi na yeye tunafanyaga sana discussion. Saa nyingine unaweza usiamini kwamba kwa nini huyu mtu yupo hapa kwenye hii position.
Sana job description yake inamwambia nini?
Kwa sababu anavyosema Ezekiel leo inawezekana kabisa.
Yaani nenda kwenye job description.
Basi
Kama job description inamwambia kile, atatekeleza kile.
Lakini sasa ndio anachosema Ezekiel, kuna vitu vingine ukisema kwamba mimi mfano labda mimi nakuja saizi kuomba UMD wa Azam Media, niye ndio mkurugenzi mtendaji wa Azam Media, si nitatakiwa nieleze nini nitakuja kuifanyia Azam Media, lakini watu wataniuliza swali, lakini wewe Jabiri, si unakujaga hapa kama mchambuzi? Ehe, sawa, ndio. Haya unayosema si ulikuwa unayaona? Ndio. Uliwahi hata kutuandikia email tu kutuambia jamani kuna 1 2 3 mrekebishe. Sasa ndio hiyo kwamba anachosema Ezekiel kwamba tumekupa wewe labda unaandaa hiyo bajeti ya Wizara ya Michezo. Ushawahi hata siku moja kuandika mle kwamba bwana mwaka 2021 kuanzia mwaka 2020 Septemba kuna mashindano ya kuqualify AFCON kwa nchi za Afrika. Kwa hiyo mimi baada ya kuangalia analysis nimeona timu ya taifa itengewe bilioni 6. Watu wakaikataa mle.
kwa sababu ya hii, kwa sababu kuna issue ya budget serikali mwaka huu iongeze budget ya michezo.
Kwa sababu
Yeah.
Mnaongeza kupeleka wapi? Kutengeneza program za vijana, kwenda kufundisha makocha. Yaani unasema nimeona kule Egypt, jamani tuongeze budget. Hiyo peke yake, yani maana yake nini? Kwa sababu lazima ukitaka dunia ilivyo, na ndio maana nchi zingine wakaamua kabisa, wakajua michezo ni biashara. Kwa hiyo hakuna cha waziri wa michezo, hakuna cha BMT. Kuna watu wako kazi yao. Nilikuwa naangalia michuano ya under 20, kuna kijana anacheza Ilala, captain. Atakuja kuuza viazi baadaye.
Ndio kile ambacho tunakizungumza kwamba kwa bajeti hii iliyopitishwa ina maana
Mbona umeenda mbali sana Ezekiel?
Nakwambia basi ndo kacheza hivi anaishia hapo hapo.
kwa sababu hawa vijana wanaocheza hii under 15, sijui under 17, sijui under 20, haya mashindano yanayoendelea, ina maana ndio tunaowategemea waje kucheza AFCON ya 2021.
Yes.
Sasa hii miaka miwili tunawaandaaje?
Mimi nimeona mechi moja hizi na ambazo Azam ameonyesha.
Zimeanza tayari zinaonyeshwa.
Yes. Kuna vijana unaangalia talent Michael unaogopa. Sasa nilikuwa naangalia pembeni Simba, Yanga, sijui timu gani, hakuna scout.
Labda niwaambie tu umuhimu wa kuwekeza kwenye vijana. Unamwona yule Krépin Diatta aliyetufunga mwaka 2017 kacheza kombe la under 20 lililofanyika Zambia. Though Senegal walitoka, lakini performance yake ndio matokeo aliyokuja kutufanyia juzi. Katufunga lile bao la mwana ukome.
Kwa hiyo shida iko hivi. Si unaona kuna vijana wanacheza, lakini si kuna timu ya Simba au Yanga au nani, si kuna makocha, kuna benchi la ufundi.
Twende kwa Ahmed alafu tutarudi hapa. Ahmed Ali hapo Masri, tujuze, tuendelee.
Umri wa miaka 58 na mfumo wao uchezaji ni 4-4-2 kwa mujibu wa maelezo hapa. Ambapo kuna Thomas Partey huyo ambaye ni mchezaji wa katikati mwenye umri wa miaka 26, amechezea mechi 20 na timu yake ya taifa akichezea klabu ya Atletico Madrid ya kule nchini Uhispania. Lakini hapa katikati tuna bendera ya Angola pamoja na Mauritania ambapo leo ndo watakutana hawa. Angola kihistoria inashiriki mara ya 8 katika michuano hii, lakini haijawahi kuchukua ubingwa hata mara moja, na inashika nafasi 122 na kocha wake ni Mserbi ambaye ana miaka 46, lakini mfumo wao wachezaji wameweka 0-0, kimaanisha kwamba haifahamiki yani wao wanacheza vipi. Lakini mchezaji ambao pia wanamtegemea ni Gerardo ambaye yeye ni mchezaji wa pembeni, ameshachezea klabu ya timu yake ya taifa mechi 14, hajafunga goli hata moja, lakini anachezea klabu ya Al Ahly ya hapa Misri. Mwenzake ni Mauritania ambaye atakayecheza naye. Hii Mauritania ni kwa mara yake ya kwanza inashiriki. Nadhani Tanzania mara.
Hebu kidogo Fadhili, kuna lile gazeti la Uganda lile kutoa zile ofa. Hebu lilete hapo tuliangalie tena. Nadhani hapa tunaweza tukapata mjadala wa kuwaachia wenzetu wakaujadili kidogo baada ya kushinda mechi yao ile baada ya kutoka sare dhidi ya Zimbabwe. Kama unaweza kulipata hapo kwa haraka haraka utuambie tu kuhusiana na la gazeti lile, lakini tumelisoma pale mwanzo. Anasemaje yule rais wa chama cha soka cha Uganda? Ametoa zile ahadi kama ulioni hapo.
Kwa mujibu wa maelezo hapa ni kwamba yule rais wa chama cha mpira cha Uganda baada ya mechi yao na Zimbabwe alikutana na wachezaji na kufanya nao mazungumzo, lakini alitoa $2,000 kuwapa tu kama ni si tuite ni zawadi, lakini kubwa ni hamasa, lakini pia kuwashukuru kwa kazi nzuri waliofanya. Lakini akatoa ahadi pale pale mbele ya wachezaji, iwapo watachukua kombe hili la AFCON 2019 Egypt hapa, basi watachukua shilingi milioni 185 za Uganda.
Ndio.
Mwandishi amesema ni sawa na nusu milioni dola, maanake ni 500,000 dola za Kimarekani kwa kila mchezaji.
Mchezaji.
Kwa hiyo kama wana wachezaji 23 nadhani utapata hesabu hapo ni kiasi gapi ambazo chama cha mpira cha Uganda watatoa kwa ajili ya kuwazawadia wachezaji pindipo watachukua kombe hili la AFCON kwa mwaka huu 2019.
Basi jopo la Kurasa nimeamua tuiangalie tena taarifa hiyo kwa sababu pale awali nilisikia mkijadili kuhusiana na ahadi ambazo zinatolewa kwa wachezaji wa Taifa Stars, mnasema kwamba huenda zinawatoa mchezoni, lakini tumemshuhudia hapa rais wa Uganda Magogo akitoa zawadi dola 2,000 baada ya kutoka sare dhidi ya Zimbabwe, lakini pia ameahidi dola 500,000 kwa kila mchezaji endapo watatwaa ubingwa. Je, ahadi hizi na wao haziwezi kuwaathiri wachezaji wa Uganda na kuweza kuwatoa mchezoni? Mtajadili hapo kiundani tuone, je, tatizo ni ahadi ama kuna shida nyingine. Tukimalizia labda taarifa ya mwisho kabisa hapo Fadhili, kabla ya kurejea Dar es Salaam kwa wenzetu.
Ilikuwa tunajaribu kuelezea hapa huu ufafanuzi kidogo wa hizi timu ambazo zinacheza leo. Tumeangalia Cameroon na Ghana, Angola na Mauritania, lakini ilibakia Benin tu na Guinea. Nadhani tunaweza tukafunga taarifa zetu za michezo, ambapo pia imeripotiwa hapa Benin ambayo inashiriki kwa mara ya tatu wenzetu katika michuano ya AFCON. Lakini ni timu ambayo inashika nafasi ya 91 duniani. Kocha wake ni Mfaransa mwenye umri wa miaka 60, lakini mchezaji ambaye anamtegemea ni Steve Monet ambaye huyu anacheza, mwandishi hapa hajaandika klabu ambayo anaichezea. Lakini pia mfumo wao uchezaji wao ni 5-4-1 namna wanavyocheza. Lakini Guinea Bissau ambayo inashiriki kwa mara ya pili, nadhani wanafanana na Tanzania hao. Mara ya pili wanashiriki katika michuano hii ikishika nafasi ya 118 kimataifa au duniani, na kocha wake pia ni mzawa ambaye ni Mguinea Bissau, na mfumo wao wachezaji ni 4-3-3. Lakini kuna nukta moja ambapo huenda pengine labda nimesikia katika wachambuzi wetu pale studio wakizungumzia.
Kabla ya hapo kuna taarifa moja tumeiona kwenye gazeti hapo, Amunike akisema ligi yetu bado haiwezi kutufikisha pale ambapo tunafikiria hasa kwenye kushindana kwenye michuano hii ya AFCON. Anajaribu kusema nini Amunike, kwamba ligi dhaifu ama nini?
Yeye hakusema kama ligi dhaifu, bali amesema kwamba kuna haja ya kuboreshwa zaidi. Mimi nilivyomuelewa kwa maelezo yake hapa, kuna haja ya kuboreshwa kwa maana mbili: tucheze vizuri ili tuweze kuuza wachezaji wetu wakachezea vilabu mbalimbali nje ya nchi, kwa sababu anacholenga yeye ni uzoefu kwa timu ya taifa.
Ndio.
Yani tupate wachezaji ambao wenye uzoefu kucheza mechi za kimataifa. Kwa hiyo aina ya kwanza ni kwamba wachezaji wakauzika nje, wakacheza vilabu mbalimbali nje ya nchi. Lakini pili, Ni ushiriki wetu wa timu zetu za Tanzania katika michuano hii ya Klabu Bingwa Afrika au kombe la CAF ambayo ni mashindano ya kimataifa ambapo timu au wachezaji wanacheza ndani na nje, ama wanakwenda kucheza nchi mbalimbali. Kwa hiyo yeye mtazamo wake anasema kwa tuboreshe timu, tuboreshe ligi yetu kwa upande huu. Maanake tucheze kwa nguvu zaidi, tucheze vizuri zaidi ili tuuze wachezaji, lakini pia timu zetu ziweze kushiriki kwa wingi. Kwa mfano kama mwaka huu au mashindano yajayo, nadhani Tanzania tumepata nafasi zaidi ya moja kutokana na kazi nzuri ambayo ilifanywa na klabu ya Simba katika michuano hii.
Simba.
Naam, kulikuwa na mjadala ukiwa ukiendelea hapa. Tumeweza kusikia mwenzetu Ahmed Ali akiwa na mchambuzi alikuwa naye hapo Fadhil Mansur wakiwa wakieleza, na kikubwa ambacho tumeweza kukisikia pamoja na mechi nyingine zile ambazo walikuwa wakizitathmini. Kwanza kitu ambacho umekiona, magazeti ya kule wameapa nafasi kubwa sana mashindano ya kule jinsi yanavyoendelea, tofauti na waandishi wachache waliokuwa Tanzania na habari zinazoendelea kwenye AFCON. Ukiangalia hata kwenye magazeti ya leo huoni mechi zinazochezwa leo. Yaani hatukuipa nafasi. Tumeanza kujadili yale yaliyojiri baada ya mechi, lakini unaweza kuona magazeti ya wenzetu kule, na inawezekana hata nchi nyingine ambao wamepeleka waandishi wamekava mashindano yote kwa ujumla wake, au sehemu kama unakuta ni ndogo tu kwamba leo kutakuwa na mechi hiyo. Ukiangalia kwenye magazeti mengine ndo kabisa hata kugusa mechi ya leo
Kwa nini hamjayapa nafasi?
hawajagusa.
Yaani nikiangalia hata mimi magazeti mengi yanazungumzia usajili. Afadhali hili la Mtanzania la leo linasema kipigo Stars cha wachambua cha waibua nyota wa zamani umemweka Peter Tino hapo, mmoja katika wachezaji walioshiriki AFCON ya mwaka 1980.
Alikwenda Misri
Hajakwenda, lakini yani maanake wameomba maoni yake baada ya Stars kupoteza mechi ya Uganda na nini ya dhidi ya Kenya. Kwa nini imetokea nini labda waandishi kiasi kwamba habari za AFCON mmezipa nafasi ndogo? Ni kwa sababu bado tuko kwenye group stage au ni nini kubwa?
Morali imeshuka baada ya Taifa Stars kupigwa mechi mbili.
atoka
Kwa hiyo yani tayari
Kwa hiyo timu ya taifa ikiondoka na AFCON imekufa.
yani itakuwepo tu yeah.
Itakuwa nilisema hapa wiki mbili zilizopita kwamba mashindano ya Tanzania ikitoka AFCON imekwisha kweli.
Basi
Lakini pia kitu kinacho ni ruhusa ukiangalia Michael, hebu soma vichwa vya habari tu vya magazeti ya leo angalau mawili.
Hapa hii Nipashe nasema wanyama achambua udhaifu wa Taifa Stars. Wa Brazil Afrika Simba watatu watua.
Hiyo iko chini ya story ya wanyama. Hiyo ya Brazil au tofauti?
Hiyo ya usajili Simba hiyo, lakini wanyama ndio story ameichambua Taifa Stars
Aichambua Stars. Na mwandishi wa Nipashe yuko Misri.
Misri ya.
yuko Misri, lakini hakuna mechi zilizochezwa jana hatukuziona.
Okay.
Inawezekana labda ndani, lakini hata ndani huku sijui kama ipo.
Hilo lingine la habari leo
Habari leo, Makonda omba radhi, Amunike ajitetea Stars.
Ambayo na mwandishi pia.
Wachezaji Kenya walamba pochi nene.
walamba kuchineni.
Sawa.
Haya.
Hakuna yoyote iliyoendelea kuzungumzia mechi zilizochezwa jana.
Unaofuata
Ndugu yangu huko na nini huko?
Huku na Mtanzania ambalo ndio hili hapa nimesema kwamba Wenger nini inasema kipigo Stars cha waibua nyota wa zamani. Hii habari imeandikwa na Mohamed Kasala. Hapa nyingine Majaliwa ataka Watanzania wajivunie kiwango cha Star, kiwango Stars.
Magazeti ya michezo yale Mwana Sports nimeiona hapo.
Bingwa
Mwanaspoti la leo lina habari hii hapa. Mlisi wa huku huyu hapa. Huko Yanga mambo ya noga.
hamna AFCON.
Hamna.
Mnateleza wapi?
Unajua kingine kiuhalisia kabisa.
Au kama anavyosema Ezekiel biashara naye.
Kiuhalisia kabisa yani. Kama alisema hivyo biashara pia. Kwa sasa hivi tuache magazeti. Sasa hivi twende mitaani. Watu wanazungumzaje AFCON baada ya Tanzania kufunga goli mechi mbili mfululizo? Kwa wanazungumzia nini? Hakuna.
Kuna habari nyingi zitapatikana.
Na nazungumzia sisi huku Tanzania sasa hapa nyumbani yani sasa. Tumeshacheza mechi na Senegal, tumecheza mechi na Kenya, matokeo tumeyapata. Morali kama alivyosema Mwani imekwisha kabisa.
Yaani kwisha.
Lakini sasa magazeti wanafanya biashara, unawapelekea kitu ambacho tayari watu wameshatumbukia nyongo.
Kimwa discourage.
Lakini mimi Michael, hapo ndo sababu labda Michael, mimi sehemu ambayo na wasiwasi ni hiyo kwamba tunaingia kwenye vyombo vya habari tuna stori zetu kichwani. Kwa sababu mimi siamini, nimeona hizo stori ziko hapo. Hakuna story unaiona kutoka Misri ambaye mwandishi huko Misri unasema wow. Sasa ukifanya umeenda Misri unakuja na story ya mtu ameomba radhi.
Mwananchi hapa chini.
Au
Mwananchi nayo angalia.
yaani kuna story kwa mfano za Kenya na bonus na nini kwa mtu ambaye ana simu yake anapenda
Mwananchi anasemaje?
Kuna Mwananchi la leo lakini ninasema ajibu aikamua Simba milioni 100, umakini pumzi vimegharimu Taifa Stars.
mashindano. Yes. Pumzi.
Basi.
Na hii story nilikuwa nacheka na Mike kabla ya kipindi kijaanza. Kabla ya mechi ya Tanzania na Senegal. Nadhani gazeti moja hapa Tanzania, sio vizuri kutaja majina, nitaambiwa nalichafua na hauna kujitetea. Wakasema piga Senegal. Sawa. Tulipofungwa kesho kutwa sasa, nikaja wakasema kwa kweli Senegal ina kiwango kikubwa, yani kwamba hizo sababu za kufungwa. Yaani kabla ya mechi unasema piga, yani tunawamudu gazeti. Alafu baada ya mechi unaanza kuelezea ubora wa Senegal. Ambao pia nadhani ni shida kwenye vyombo vyetu vya habari. Wakati mwingine shida zinakuja kwa sababu sisi tuna hype team na watu wanaamini namna hiyo.
Yeah.
Lakini mimi sasa hivi nikizunguka kusema kweli kwenye mabasi, nikizunguka kwenye nikienda kuangalia mpira, mimi naangalia mpira kwa kuangalia watu. Discussion kubwa kusema kweli, wala sio usajili.
Watu wanazungumza.
Watu wanaongea sana kuhusu AFCON. Ndio debate kubwa inaendelea. Shida kubwa ambayo naiona, tumeshindwa kutengeneza story za AFCON ambazo zitafanya watu wanunue magazeti. Kwa hiyo tunatumia story zetu tulizozizoea.
Na
Tena Ezekiel, naomba nikwambie, mimi nilikuwa naamini kwamba kuna kitu tutakidiscuss hapo ambacho sasa najiuliza kwa nini hilo gazeti la Misri limeweza kumkoti Amunike, limeshindwa, sisi tumeshindwa kumkoti.
alafu muda Amunike.
Amunike amesema ligi yetu, ameizungumzia ligi yetu huko Misri kwamba ligi yetu haiwezi kutusaidia kupata timu bora, kasema ya taifa. Sasa unaweza kujiuliza, hii Amunike alisema wapi kiasi kwamba manake pale itakiwa kama kocha timu ya taifa, manake mpaka akasema hivyo. Amunike ana miaka miwili Tanzania, sio? Na anaangalia ligi yetu, anakwenda viwanja mbalimbali.
Muda unatutupa mkono.
Ina maana kulikuwa na vitu vingi vya kumuuliza Amunike ambao ilikuwa ni story tayari ambayo Watanzania nafikiri nao wangetaka kuisoma. Kuona kocha anazungumzaje timu yetu ya taifa.
Tukiwa katika hilo na tuna dakika chache sana zimebaki, nataka tumalize ikiwemo pamoja na ligi kwa ufupi sana, lakini pia amezungumzia Kamwaga, tunatengenezaje story ikauza kupitia AFCON? Wapo wachezaji wakubwa wakina Samuel Eto'o, wakina Nwankwo Kanu, wakina nani, watu kwenda kuwafuata kuwauliza tu, mnaionaje Tanzania, mnaonaje wachezaji wetu, mnaonaje weakness iko wapi, twende nini tufanye hapo kwa ufupi,
Nini tufanye?
Hiyo ni changamoto kwa sababu unajua wakati mwingine vitu vingine mtu ukiwa field unabidi wewe mwenyewe ndio unajiongoza.
summarize.
Alafu kingine kwa sababu kingine nawaonea huruma waandishi wetu kwa sababu wengi walienda siku moja kabla ya mechi ya kwanza tunacheza. Kwa hiyo ilibidi waanze kukimbizana kutafuta hilo nini ile kupata zile accreditation kuweza kuingia.
Accreditation.
Sasa kuanza kujichanganya itachukua muda. Unajua wakati mwingine ukienda siku moja kabla ya mashindano ndio unajichanganya.
Ndio Jumatatu tunamaliza sisi mechi yetu.
Na kuhusu ligi mimi naunga mkono, japokuwa kwenye orodha tunaonekana Tanzania imepeleka wachezaji 19 kwenye mashindano ya AFCON, wengi wakiwa wanacheza timu yetu. Tuko nafasi ya tatu kutoka timu za Afrika ambazo zimepeleka wachezaji wengi AFCON. Na wanacheza ndani, yes.
Ambao wanacheza ndani.
Wanacheza kwenye ligi ya Tanzania kwa ujumla nafasi ya tatu. Kwa kuchukua wale Waganda na wengine wengine. Kwa hiyo changamoto tunayo, ligi yetu ina mapungufu mengi sana. Mengi mno.
Ndio anachosema Ezekiel. Sasa ingekuwa mwandishi wapo, hiyo ni jambo ambalo mimi ikiwekwa kwenye mbele
Kwa hiyo ni kweli hawezi kutusaidia.
Hilo ni jambo jema au si jambo jema kuwa na wachezaji wengi wanaocheza ligi ya Tanzania, Mwani?
nauza.
Mimi nafikiri tuna wachezaji wengi kwa sababu hatuna pia wachezaji wengi nje ya nchi. Naamini kama tungekuwa na pro wengi kurudi hapa timu yetu la isingekuwa nafasi hiyo, tungetumia pia wa nje. Lakini ukiangalia timu kama Uganda, wachezaji wake wengi sana wanacheza ligi ya ndani, wachache wanatoka, na hiyo ni kwa sababu wao wana target michuano ya CHAN.
Kuelekea mwishoni mwa AFCON kwa Watanzania, maana sisi ndo tunamaliza AFCON, nini ambacho unashauri waandishi wafanye ili watu hata kama AFCON inaisha basi bado tuendelee kujua AFCON inaendeleaje?
Tujifunze kuandika, tuzidi kuandika stori za uchambuzi. Ziko chache, hazipo, zimejificha. Unajua, unapofanya stori ya uchambuzi unawapa watu kile kitu ambacho cha moto kizuri, madhaifu, hasara, faida ya timu yetu, nini kimefanyika, nini tujifunze. Kwa ni stori ambazo zinaelimisha, lakini hizi tukiendelea kuandika hizi stori rahisi haitatusaidia.
Sekunde zako 40, twende.
Kama alivyozungumza Mwani kwamba tumekuwa na udhaifu katika kuripoti mashindano yanayofanyika kule Misri, kama ambavyo tumeangalia vichwa vya habari ambavyo vinaendelea, lakini pia tukubaliane kwamba pia mfumo wetu sisi nao unatukosti, kwa sababu kama wa Senegal wamepelekwa watu waandishi 60, haiwezekani kila mwandishi akatoka na story ile ile. Kulikuwa na ladha tofauti tofauti. Sisi ukiangalia ukihesabu waandishi waliokuwepo kwenye magazeti, sidhani kama wanazidi watatu.
Lakini bado hawajakidhi kiu.
Na bado hawajakidhi kiu, ni wachache.
Unaweza ukawa ni wachache, lakini kila mmoja akatoka na engo ya ndani zaidi.
Ni kweli, Ni kweli, lakini pia hao watu wameenda kwa muda gani?
so za press conference.
Wameenda siku moja kabla mashindano. Na Ahmed alikuwa anataarifu mshike mshike uliokuwepo kule kupata hiyo nani ya kuingia uwanjani, bado kupata maradhi, kulikuwa na mshike mshike. Atakuja kutulia tayari Stars imeshacheza mechi moja, mechi mbili.
Kwa kuna mapungufu bado.
Yeah.
Moja, lazima tuseme ligi yetu ni bora. Na ligi yetu ikiwa nzuri kwenye mashindano ya Afrika tutaweza kushindana. Tuzidi kuboresha ligi yetu. Mwaka 2006 2010 Misri ilichukua kombe mara tatu mfululizo. Wachezaji wote kwa mchezo walikuwa ndani. Nigeria, Ghana, wachezaji wengi nchi za nje. Kwa hiyo mkiwa na ligi bora ya ndani na wachezaji wenu wakawa wanapata nafasi kucheza kwenye hiyo ligi, mimi na imani tunaweza tukaenda mbele sana. Kwa sababu ukisema watu waende nje peke yake, kupeleka watu nje peke yake sio kigezo. Ni lazima utengeneze ligi ya ndani pia ambayo ni nzuri.
Michael, naomba niongeze kwa faida ya watazamaji. Nimwambie Ezekiel.
Maliza Kwa ufupi sana.
Katika miaka yote ambayo Egypt wanachukua kombe la Afrika la AFCON, ukiangalia miaka yao yote unazungumzia swala la ligi, lakini kitu kikubwa ambacho kiliwasaidia ni kwa sababu vilabu vyao vilikuwa vinashiriki kila mwaka katika mashindano ya vilabu barani Afrika.
Champions League Africa.
Ndio maana
Confederation Cup.
Kwa hiyo ndio maana niliwahi kutoa ushuhuda moja nikasema mkitaka kujua kwamba mashindano yale yanasaidia, sidhani leo kuna Mtanzania tabisha kwamba katika miaka yote tulimjua John Bocco, hakuna kipindi ambacho John Bocco amekuwa kwenye kiwango cha juu kama msimu huu.
Asante sana Jabiri, muda umetutupa mkono. Ni kushukuru wote kwa kuwa nasi kwa kile ambacho tumeweza kuchangia hapa. Muda wanasema mambo ni mengi, lakini muda ni mchache sana. Natumaini elimu ambayo imeweza kutolewa hapa kwa waandishi, hasa wenzetu ambao wako kule nchini Misri, waendelee kufanya utafiti wa kina, lakini hata mliokuwa hapa bado kuna mitandao ya kijamii, social medias, website. Tuingie mule ndani, tuchimbe, tutengeneze kitu ambacho kitaleta tija kwa Watanzania ili kuweza kuijua AFCON, mwendelezo wake na namna gani tunapaswa kujifunza zaidi. Ligi yetu umesema kwamba inahitaji nani, lakini bado kama kocha atayamini kwamba kila Mtanzania anapaswa kucheza kwenye timu ya taifa, matokeo yataendelea kuwa hivi hivi. Mchezaji bora kutoka katika timu iliyo bora. Naitwa Captain Mike Maluwe, kwa niaba ya wenzangu wote niwashukuru sana. Asubuhi njema.
Tungeuana, unajua kipindi kiendelea.
Tungeuana.